Nzuri hata kidogo kuhusiana na undugu baina ya hizi timu mbili. Kwanza nikanushe hilo swala, halipo, na huo undugu ambao unazungumzwa pia haupo bwana, haupo huo undugu.
Ninyi ndugu zetu.
Unalazimisha undugu.
Wakati udugu unaanza wewe ulikuwa hujazaliwa.
Wewe ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Ulishuhudia undugu ukianza?
Nilikuwepo.
Basi sisi tunakanusha huo undugu haupo.
Sema udugu wetu mimi na wewe ni tofauti wa nyuma mwiko na Singida. Yaani undugu wetu wa mimi na wewe tunaweza tukafanyiana ubaya.
Sasa mbona Kila mtu afanye kazi. Hamna undugu kwenye mechi.
Yani udugu wetu ndani yake una unafiki unafiki. Tofauti na hao wengine ambao mapenzi yao ni Aya.
Hayafichiki. Sawa. Hakuna uhusiano wote baina ya undugu ama fair play na mechi husika. Pale uwanjani tutakwenda kupambana, tutakwenda kupambania alama tatu. Ushahidi ni msimu uliopita hawa mabwana tulicheza nao hapa nyumbani wakiwa kwenye uwanja wa KMC pale. Mechi ikaisha 2-2. Dakika za jioni kabisa kwenda kuitafuta ya tatu, mwamuzi akaita kati, mechi ikaisha.
Mechi iliisha kaka.
Mechi iliisha wakati sisi tunakwenda kutafuta goli la tatu.
Na KMC hakuna taa, ulikuwa unataka mpaka saa ngapi?
Hamna taa KMC.
Kipindi kile hamna taa.
Ndio, lakini mechi saa 10.
Ishaingia saa 12:30, nataka tuendelee kubaki hapo hapo.
Kwa mechi dakika 130.
Ndio imeisha kaka.
Umesikia visababu sababu hivyo, eh? Lakini yote hii ni kueleza kwamba tunakwenda kupambana kwenye hiyo mechi. Tutashambulia, tutazuia na kesho tunakuja na mfumo mpya, tuna represent kitu kipya kwenye mpira. Simenti mfuko mmoja, tofali tatu. Tuna present huo ukuta, si msumari tu, hata jini alipiti. Yaani kama unataka kutumia majini kufunga pia hayataingia kwenye nyavu. Kwa hiyo tuta introduce huo mfumo mpya wa kuzuia, lakini pia tutakuwa na mtindo mzuri wa kwenda kuwashambulia hawa mabwana. Hapa kidogo nimeongea kiufundi eh. Kwa sababu mimi pia taaluma ya ukocha hii unajua eh. Ninazo bashraf kidogo za ufundi ufundi. Kwa hiyo mfuko cement mmoja, mfuko mmoja wa cement. Hiyo block hiyo ukitaka kuivunja uje na kunuti ya misafu 18. Kokoto tunaongeza ndoo moja ili tujazilie pale vizuri bwana.
Au mjui Libasse Gueye kaka, endelea tu.
Nani?
Libasse Gueye LG, umjui, endelea tu.
LG anaitwa Libasa?
Libasse Gueye MRI LG.
Ah, okay. Mnampa majina mengi, kesho utamtafuta kwa tochi pale uwanjani. Utamtafuta kwa tochi.
Vizuri.
Kuna Shiza Kichuya, mtoto wenu wa zamani yule. Kazaliwa upya baba.
Shiza.
Kazaliwa upya. Sasa hivi ana miaka 18.
Sina mbie.
Mdogo. Ana miaka 10 ndevu pia hana sasa hivi, katoa zote kapunguza. Mdogo sana sasa hivi.
Shiza mko naye?
Ana mechi 5, goli 4, assist 1. Ukichanganya mpaka CRDB. Wa moto mpya hivi.
Namkubali Kichuya.
Unamkubali eh? Atakuwepo huyo.
Atakuwepo eh?
Kwa hiyo ukichanganya changanya na wale wengine
Kwa makosa ya mashabiki wetu kufanya vurugu uwanjani pale CCM Kirumba Mwanza. Niwaombe mashabiki wetu, niwaombe mashabiki wa Simba watakaokuja uwanjani siku ya Alhamisi, tuendelee na utamaduni wetu wa ustaarabu na ungwana. Mechi ikimalizika, matokeo yaliyopatikana tuondoke nayo hayo hayo bila kufanya vitendo vyovyote ambavyo vinaashiria vurugu, kwa sababu hiyo inakwenda kuiathiri klabu yetu. Ukiachilia mbali athari ya kiuchumi ambayo klabu inaipata, lakini athari kubwa kabisa ambayo tunaipata ni kuharibu taswira chanya ya klabu yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwana Simba kupambana na kuilinda hadhi na brand ya Simba Sports Club. Tunailindaje? Basi ni kwa kuidumisha ustaarabu, uungwana na fair play. Mechi imemalizika, tuondoke nyumbani, tuache kila kitu kikiwa kwenye amani yake. Lakini rai yangu ya pili, mechi yetu ya kesho dhidi ya Coastal Union ni mechi ngumu, na ili tupate matokeo katika mechi ngumu tunahitaji silaha yetu ya uhakika ambayo ni mashabiki wetu wa Simba Sports Club. Mimi ni waombe mashabiki wa Simba, nguvu tuliyoitumia kupata ushindi dhidi ya TRA, kwa maana ya nguvu ya mashabiki, tunapaswa kuitumia nguvu hiyo siku ya kesho mbele ya Coastal Union. Wingi ambao tulikuja kwenye mechi dhidi ya TRA, tukija kwa wingi huo kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, tunayo matumaini makubwa ya 100% ya kupata ushindi mbele ya Coastal Union. Niwaombe mashabiki wa Simba, kesho asibaki mtu nyumbani.
Kila shabiki wa Simba kesho afanye anachoweza kufanya, aje uwanjani. Mechi ni saa 1 usiku, shughuli za kazi zimeshamalizika. Funga safari yako, njoo Meja Isamuhyo, njoo tuisupport, njoo tuishangilie timu yetu tuweze kupata matokeo mazuri. Tunachokihitaji mwaka huu ni kupata matokeo mazuri, na kila mmoja ameona namna ambavyo.